Aje! Wengamwe. Mpaka sasa wachawi wapo huku.
Famous. Unahitaji kuwa maarufu, si ndio? Unaweza kuwa maarufu, ila kama utakuwa msikivu.
Famous, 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 famous.
Sasa kama ameshindwa atakula na anaumwa, unafikiri itakuwaje hapo?
Kaka, mi naamini huenda akija mjukuu wake anaweza akala mama. Baba huyo.
Karibu sana.
Karibu sana mwanangu.
Asanteni sana. Shikamoni.
Marahaba mwanangu.
Nishakaribia jamani.
Unajua kiukweli mjomba, hali ya bibi yako ndani sio nzuri, anaumwa na mpaka ukisikia kipenga jua tayari imeshakuwa faulo. Ali afanyi chochote kile, ukimuuliza anasema kwamba aje mjukuu wangu, naweza nikala, naweza nikarudi katika hali yangu. Tunashukuru Mungu umefika, mjomba.
Sawa. Nyie ondoeni hofu. Mama yenu alikuwa amenimisi mie kipenzi chake. Na nimekuja atakula na dawa atameza. Let's go. Ah. Nashindwa kuleta heshima kwa wazazi. Samahani jamani. Utani kidogo, lakini atapona, atakula.
Sawa.
Mimi nafikiri kwamba uzuri amefika mjukuu wake, tumpe muda atakula na afya yake itajirudi vile vile.
Kweli kabisa kaka. Hata mimi naamini hilo.
Bibi, pole sana. Simu ya mama ndo imenitoa Dar es Salaam mkuku mkuku. Oh, bibi yako anaumwa na amesema anahitaji kuonana na wewe na amesema kwamba ulikuwa ukigoma kula. Haya, nimekuja sasa mme wako kipenzi. Na kitu ambacho unatakiwa kukifahamu bibi, nakupenda sana. Yaani naposikia wewe unaumwa tu lazima moyo wangu unakuwa unapiga paku paku. Pole bibi eh.
Baba, asante. Nilijua tu utakuja. Sasa mimi kuna kitu nataka nikwambie. Najua mjukuu wangu huko mjini huko unahangaika sana kutafuta umaarufu.
Ah, sana, lakini umaarufu mgumu bibi.
Na umaarufu utaupata.
Asante bibi, sawa.
Upata kwake sasa mpaka mimi nitakapokufa.
Aje? Unaongea kitu gani sasa hapo bibi? Eh? Unaongea kitu gani? Ah, sasa hapo naanza kuamini sasa mjomba na mama. Umegoma kula siku mbili, hiyo njaa sasa hiyo. Na hayo malazi yanazidi kukulegeza mwili yako, unaona kama unakufa sasa hivi. Wewe huwezi kufa bwana. Acha mambo yako utani utani. Ngoja nikakuchukulie chakula huko, alafu nikuletee hapa nikulishe mwenyewe mme wako. Maana nimesikia umegoma. Sasa sio kitu kizuri ukiwa unaumwa, lazima ule chakula, umeze dawa. Umeelewa bibi? Haya, ngoja nikuchukulie chakula.
Chumvi.
Hmm? Nini tena? Naenda kuchukulia chakula ule.
Ninachokwambia ninamaanisha. Endapo Mungu atakaponichukua mwili wangu, wewe ndio unatakiwa uuoshe. Ukifanya hivyo umaarufu utaupata mjukuu wangu.
Ah, sasa hapo nishaanza kukuchuja tena kwa upande wa pili, nimekujua bibi. Hii neti ipo katikati hapa, hata kuchomekwa hajachomekwa, inaonekana mbu hao. Wewe una malaria. Ah, sasa hapa naanza kugundua hapa bibi. Hayo ni malaria sasa. Na imenishangaza sana neti kuiona imekaa hapa. Neti sheria yake inatakiwa kuchomekwa kwenye kitanda hata kama itakuwa inaleta joto. Ngoja nikakupe chakula, ukishakula nikakuchukulie mseto. Alafu badala ya kupata mseto unaweza kuwa sawa. Hayo mambo ya kusema sijui nje nikuoshe, haya yanaanzia wapi hayo mambo? Na kuosha vipi mimi wewe ikiwa kwamba wewe ni mwanamke mimi mwanaume? Unataka nikuchungulie? Ah ah, bibi unataka nikuchungulie? Ngoja nikuchukue chakula.
Viazi mama anaweza akaveza maana vina unga.
Mjomba, bibi alikuitia nini? Kwa maana alikuwa na shauku ya kutaka kukuona. Ameshindwa kula kabisa. Amesema mwiteni mjukuu wangu.
Mama yenu alinimisi. Sasa basi, aliponiona tu akaanza kutabasamu, mara akaanza kuongea ongea maongezi ya kawaida kawaida. Lakini kwa muda huu naomba kwanza mnipe chakula ambacho mlikiandaa kwa ajili ya kumlisha mgonjwa. Alafu mimi nikamlishe. Najua tu atakula kupitia mie. Mama nikie chakula. Alafu mjomba, mimi nilikuwa najaribu kuwashauri tu. Mngemtafuta hata mzee Mpogo. Mzee Mpogo ni mzee mwenzie huyu mzee. Huyu mzee ana upwiru. Umri ushakwenda huu. Atakuwa tafute mzee mwenzie, aka anampunguza uzito. Anakuwa yuko sawa tu. Samahani nini jamani? Kuna utani mwingine avuka mipaka, kumbe wazazi nyie. Haya, kwani kamlisha basi mama yenu jamani. Haya, lakini nipo baba yenu, sawa eh? Atakaa sawa, msio na pressure, atapona tu. Nipo, nitamchumchum.
Huyo ana matani sana, lakini cha kushukuru Mungu kijana wake amefika, anaweza akaa
Kabisa.
Haya bibi, amka sasa. Nimetoka muda sio mrefu, mara ushaanza kusinzia. Uvivu wa kula huo. Amka ule, nimekuja na viazi hapa na nitakulisha, nataka ule vyote hivi. Sitaki uniambie sijui oh, mimi sitaki kula, sijui unaanza kunilingia lingia. Sawa, mimi bwana wako handsome, lakini usinilingie kwa sababu unaumwa. Umeelewa bibi? Haya, amka. Amka kipenzi changu, sasa nikulishe. Bibi, amka. We bibi. We bibi we. Bibi. Macho yangu. Au. Bibi umekufa. Unanitania bwana. Bibi. Wewe. Wewe. Bibi. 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 Bibi we bibi jamani, bibi we bibi wewe. Acha kusikia bibi. Bibi.
Mjomba, naomba unipishe hapo mara moja.
Nahisi tu bibi kwenda kwa kama zina.
Mama Nyangemba,
Kaka, kwani vipi tena?
tayari. Ukisikia kipenga jua tayari. Faulo, shughuli imeisha.
Famous. Famous.
Sema nini bi mkubwa, we usilie. Huyu katangulia, siku yake imefika. Mwenyezi Mungu kamchagua. Ukilia sana unakufuru.
Kiukweli nilipopokea taarifa kuwa bibi amefariki, moyo wangu ulishtuka sana. Nikashindwa kuamini kwamba bibi hatupo naye tena. Tafadhali naomba niambie, wewe ndio mtu pekee wa kunithibitishia hili. Ni kweli nilichokisikia?
Awile mundu. Bibi amefariki. Tena sio kufariki tu, kafariki duniani, haonekani tena.
Si unajua hata maandiko yenyewe yanaandika kwamba mbele yao nyuma yetu, kuona sisi tupo kwenye msururu huo huo tunafuatia.
Maskini bibi. Pole sana kipenzi changu.
Ishakuwa.
Bibi, mama yupo wapi?
Mama yuko ndani hapa. Analia, mimi namwambia mama usilie, koma. Sasa kila akilia mimi ananiliza yeye sasa. Mimi anilizi bibi kufariki. Huyo mama akilia sura yake inatia huruma. Mimi nikaona nikae nje huko. Kwa hiyo akaja shoga yako chozi ndio yuko nayo. Anambembeleza bembeleza.
Basi acha mimi niende. Pole, usilie sana. Kazi ya Mungu haina makosa. Sawa baba.
Sawa.
Mimi nimefiwa, lakini sauti ya huyu mchumba wangu mimi muda mwingine inanichanganyaga kweli yani. Yaani imenilegeza mpaka nimesahau kama nimefiwa, nikuta kama moyo umepoa kidogo. Lakini bibi amefariki angali mbichi kabisa. Eti mbichi. Bado tunamhitaji. Ah, na wananitisha kwenye misiba lazima wawe pogo. Kwa mtu mpaka unakaa nje unaogopa. Ingie ndani mimi.
Kaza bi mkubwa, kaza, si tupo, sio kwamba kaondoka yeye labda unabaki bila mtu ndani.
Sasa hizi jamani. Mama pole. Mimi mwenyewe kiukweli hizi taarifa zimekuwa mbaya kwangu na ni ngumu pia. Yaani mpaka sijaamini mpaka nilipofika hapa ndio nimekuja kuamini kwamba bibi hatuko naye tena. Bibi tulimpenda, bibi alikuwa kipenzi cha kipenzi changu, lakini leo hii bibi amefumba macho mama, kama utani.
Yaani hapa hakuna usalama, ndo kama unavyoona. Bibi wenyewe tulimpenda, tulikuwa tunacheka naye, anacheka na kila mtu. Ndo hivyo tena kachaguliwa, katuacha, kaondoka. Yaani bi mkubwa, kaza, kaza, kuwa strong. Yaani kaza. Umeona kama hiyo kanga kwenye hapo kwenye tumbo, umeifunga kidogo, yaani unakaza ile nginja nginja, unakaza, hakuna kulia. Kilia unakufuru, kaza.
Nyamaza mama. Nyamaza mamangu. Niko pamoja na wewe. Nikuahidi kitu mamangu. Bibi ameondoka lakini mimi nipo. Najua siwezi kukava nafasi yake, lakini nitakuwa pamoja na wewe.
Maarufu unatafutwa, ila ndani yake una siri nzito. Hapa duniani hatujashushwa ili tuteseke mpaka kifo, alisema mama kwenda mwana gwe.
Haupaswi kuwa hivyo mjomba, inapaswa uwe na nguvu. Endapo amekuja hata wageni hapa nyumbani, wewe ndio uwe mtu wa kwanza kuwapokea. Najua ni kiasi gani mlivyokuwa mkipendana kati ya wewe na marehemu bibi yako. Kwa hiyo jikaze kidogo mjomba.
Sawa mjomba, mimi nimekuelewa. Nitajitahidi kuwa na nguvu kidogo.
Bibi umri unakwenda, Muumbaji anamwita, napaswa kwenda naye, so kama amependa
Kwa saizi jamani.
Salama tu.
Ah, poleni.
Tushapoa. Karibu.
Bibi katuacha.
Ah, wewe acha tu. Yaani kila ninapokuona wewe ndio unapomkumbuka marehemu bibi. Sasa angalia sasa hivi.
Nimefanana naye.
Yaani sura yako kama marehemu bibi yake ya Mungu. Yaani usingekuja muda huu kwa mpaka tungeweza kuzika.
Chumvi, hii ndo kazi ya Mwenyezi Mungu. Kazi ya Mwenyezi Mungu haina makosa. Sawa, anaumba, anachukua. Na usihuzunike sana, ni kikubwa kumwombea dua tu. Je, umenielewa ndugu yangu? Usihuzunike sana.
Ah, kwa hiyo ushakuelewa ndugu yangu. Pia nakushukuru sana kwa kuja kunipa pole. Manake mwenyewe kipindi kile bibi tunacheza naye barazani hapa. Mimi kwenda mjini tu kanipigia simu bwana njoo. Kaka kaja kuniaga vile. Kuna muda kwa anaongea na bibi kama alikonyeza. Kata bibi bora alikonyeza kumbe ananiaga. Yaani kanichanganya mimi, yaani mpaka sina habari hapo unaponiona.
Hai. Hii kama ilitokea kwa bibi yangu na hivyo hivyo alikuwa ananipenda. Alikuwa ananifichia hadi nyama pori. Umeona bwana eh? Nikienda nakula lakini ameondoka kama upepo. Kwa hiyo hii ada ya kila mtu, hata wewe.
Uongo, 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 uongo. Alafu usipende kufanya uongo ikiwa mimi nimefiwa. Alafu nimefiwa na uchungu. Kwa hiyo usiniongezee machungu kwa sababu mimi ni mtu mzima. Bibi yako nyama pori alikuwa anatolea wapi?
Alikuwa ananunua. Pole ndugu yangu. Basi.
Sawa, umenidanganya nazidi kuumia lakini na nimekuelewa nishapoa.
Pole.
Lengo la kuja hapa nyumbani kwako ni juu ya mama yangu. Tafadhali naomba uweze kwenda ukanisaidia kumuosha mama yangu.
Nilijua Nyampili ndo atahusika kwenye swala zima la uoshaji.
Nyampili hapana. Kwa wakati huu wewe ndo ambaye unapaswa kwenda kumuosha mama yangu. Mjomba.
Sawa, hakuna tabu. Kwa sababu hata mimi hapa ndo nilikuwa najiandaa ili nije huko msibani. Katika hilo jambo halina shaka, kwa sababu ni kazi yangu na pia naaminika sana katika kijiji. Tuko pamoja.
Ila kuna jambo lingine naomba uweze kunisaidia.
Jambo lipi hilo?
Kipindi ambacho unamuosha mama yangu, nilikuwa nahitaji niweze kupata maji ambayo yanayotiririka kutoka katika mwili wa mama yangu, kisha unihifadhie katika kichupa, alafu nipatie kwa siri. Elewa neno siri. Mjomba.
Wewe, mjomba wako yuko wapi?
Sijui amekwenda wapi. Kuna shida?
Usije ukamruhusu kuingia chumba cha maiti peke yake.
Kwa nini?
We subiri msiba upite, nitakwambia sababu jambo lenyewe la kutisha.
Vitu vya kutisha?
Ina maana wewe ni mchawi eh?
Lasha. Mimi si mchawi. Lakini juu ya kifo cha mama yangu hata mimi binafsi kinanitatiza. Imani yangu inanituma mama yangu hajafariki kawaida.
Mama, maana acha dilema jamani. Kuna vitu vya kutisha humu ndani au? Maana nimejaribu kujiuliza, bibi huu ujasiri wa kuniambia mimi nimuoshe akifa na utoa wapi? Au kuna majini humu?
Famous, agwe famous, famous, tumaarufu, famous, mtafutaji, famous, tumaarufu, famous, mtafutaji famous.